Jamani, ni hatari sana ndugu zetu wa Kongomani popote pale mlipo, lakini hapa nashangazwa kidogo na mambo ambayo wenzetu wengine wa Kongomani wanayofanya, mambo ambayo sio mazuri kabisa. Na ni kwa ajili ya ndugu yetu huyu Mkongomani ambaye anajulikana kwa jina la Barnabe Milinganyo Wimana ambaye anaishi Kinshasa. Huyu jamaa video zake zilisambaa mtandaoni akieleza kwamba rais wa Rwanda Paul Kagame ni Mkongomani, na kwa madai yake alisema kuwa babake na Paul Kagame alikuwa ni Mkongomani, akisema kuwa anatokana na kabila la Warega. Baba yake huyo Paul Kagame anatokana na kabila la Warega. Jambo hili lilisumbua Kongomani wengi sana na watu walikuwa wakimtafuta bila yeye mwenyewe kujua. Lakini hatimaye siku ya jana alikamatwa mida ya saa 2 hapo Kinshasa, ambako ameshikiliwa na kupelekwa katika vyombo vya kisheria ili mradi mambo mengine yaendelee. Huyu jamaa kitu ambacho nachoshindwa kuelewa ni kwa nini amepata ujasiri gani wa kuongea maneno kama hayo na kwa nini aongee. Je, amepewa hela ama na yeye pia sio Mkongomani mpaka aongee mambo kama hayo? Sababu propaganda kama hizo ni propaganda za kupatia nguvu waasi, kupatia nguvu hawa ambao ni maadui zetu. Unaona? Kitu ambacho sio kweli na dunia nzima inajua kwamba Paul Kagame ni Mnyarwanda. Kwa nini yeye Mkongomani aanzishe propaganda za kusema kwamba Paul Kagame ni Mkongomani? Na siasa hizi hizi ndo ambazo zimefanya mpaka leo kabila la Wanyamulenge likose kuwa na utambulisho kamili ndani ya Kongo. Kwa tunajua kwamba Wanyamulenge, kabila la Kinyamulenge alipo kwenye historia ya Kongo. Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Sasa kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo hapa watu kama hawa ni watu ambao wanaleta taharuki na wanasambaza taarifa ambazo sio nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi napongeza ndugu zetu wa Kongomani popote pale walipo na walipoanzisha operation ya kumtafuta huyu jamaa na kufanikisha kumshika. Kwa hiyo hilo ni pongezi na ni habari nzuri ambayo na.